Bango la Simulizi.
Karibu kwenye bango la simulizi kutoka hapa Ujasirini. Mwandishi wako ni mimi King Kittah na msimuliaji wako ni yule yule King Kittah Jasiri KittahKazifunga. Yaani hata uzaliwe leo jina la mtu huyu utalijua na kumfahamu yeye ni nani. Yaani alikuwa mcheza sinema mahiri zama hizo. Kati ya sinema zilizompatia umaarufu mkubwa ulimwenguni ni ile ya Enter the Dragon. Huyu mwamba anajulikana zaidi kwa jina la Bruce Lee. Huyu alikuwa msanii wa upambanaji mwenye asili ya China na Marekani, na staili yake aliyotumia sana aliita Jeet Kune Do. Bruce Lee alibarikiwa kupata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Wa kiume aliitwa Brandon Lee na wa kike aliitwa Shannon Lee. Inasemekana Bruce Lee ndiye mwanamume mkomavu kuliko wote ulimwenguni kutokana na mambo aliyoyafanya kipindi hiko. Hebu kaa chini na ufikiri. Bruce Lee anaweza kulipiga karatasi linaloelea angani na likatoboka. Yaani teke lake lina kasi na nguvu ya ajabu. Bruce Lee pia alikuwa na uwezo wa kurusha juu punje ya ubwabwa na kisha kuidaka kwa kutumia kijiti cha kuchokonolea meno. Du! Na kwa kutumia vidole viwili vya mkono mmoja, Bruce Lee alipiga pushapu zaidi ya 2000. Kaa chini jiulize, alikuwa ni mtu wa aina gani? Huyu ni Bruce Lee na hii ni Bango la Simulizi. Kama ulikuwa huna habari, Bruce Lee alikuwa mtoto mtukutu na mara kwa mara mama yake aliitwa polisi au shuleni kwa makosa Bruce Lee kuwapiga wenzie, na jina halisi alilopewa na mama yake lilikuwa ni Lin Junfan, likiwa na maana ya rudi tena. Na hilo jina la Bruce Lee alipewa na nesi wa zamu aitwaye Mary katika hospitali aliyozaliwa Bruce Lee nchini Marekani. Mama yake Bruce Lee alikuwa ni chotara wa Kijerumani na baba yake alikuwa msanii maarufu wa sanaa za majukwaani, alikuwa mwenyeji wa China jijini Hong Kong. Hivyo alikwenda kufanya tamasha nchini Marekani na mkewe kipindi akiwa mjamzito. Hivyo mkewe akajifungua huko Marekani Novemba 27 mwaka 1940, ndipo hapa Bruce Lee akazaliwa. Jembe ni jembe, kijana mkomavu aliyefahamika na ulimwengu wote. Mwaka 1964 Bruce Lee alimuoa Bi Mama Linda. Hawakuwa na pesa, hivyo harusini bi harusi hakuvaa hata shera, ila Bruce Lee aliazima suti kutoka kwa rafiki zake. Hata mpiga picha akuwepo kwa kukosa pesa ya kumlipa. Doh. Bruce Lee alifariki tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 1973 akiwa na miaka 32. Alikufa na deni nafsini mwake kwa kutocheza filamu kubwa nchini Marekani. Kwa kuwa miaka 12 alioishi Marekani, alikumbwa na changamoto ya ubaguzi wa rangi kutokana na asili yake. Bruce Lee aliacha karatasi yenye ujumbe wa kuliteka bara la Asia kisanaa na kuwa tajiri mkubwa, lakini malengo yake mengi hayakutimia, akafariki. Karatasi hiyo ilipigwa mnada kwa bei ghali zaidi duniani na wasanii wakubwa wa enzi hizo waliigombania kwa kupandishana dau. Haya ni machache kuhusu Lin Junfan. Huyu ni Bruce Lee na hapa ni Ujasirini, bango la simulizi, King Kittah.